Mtazamaji, kama unavyojionea hapa, niko eneo la halmashauri ya wilaya ya Kyerwa muda mchache baada ya kuachiwa huru kutokana na habari iliyotangazwa ITV kuwa wananchi wa wilaya ya Kyerwa wana njaa, ambapo kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kyerwa na hatimaye imeweza kuniachia na sasa ninaendelea na kazi kuhabarisha zaidi. Baada ya sakata hilo, ITV imeshuhudia gari za serikali zikisambaza chakula huku wananchi wakigawiwa chakula cha misaada wakiwemo wazee na walemavu, ambapo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa Bwana Shadrack Mhagama amesema kuwa msaada huo umelenga kuzifikia kaya 500 sawa na watu 6328 wenye upungufu wa chakula kutokana na ukame na wengine mazao yao yalizolewa na maji wakati wa mvua zilipoanza kunyesha.
Nimepata chakula cha msaada katika makundi yafuatayo. Nimepata mchele kilogramu 19,000, mahindi kilogramu 10,000, sukari kilogramu 4,000 na majani ya chai kilogramu 500. Na uhitaji ni mkubwa kwa sababu zipo kaya zimepata athari mbalimbali. Kulikuwa na ukame kwa kiasi ambao kidogo uliathiri upatikanaji wa chakula hasa migomba.
Akizungumzia makundi yanayostahili kupata msaada wa chakula hicho, Bwana Mhagama amesema
Lakini tumeasesi wale ambao wana uwezo wa chini kabisa, Ambao ni kuna wazee, kuna walemavu, of course na wale kaya zenye familia kubwa ambazo tumeona kweli zinahitaji chakula, hao ndio tumewaasesi na kuwapa chakula.
ambao ni wazee.
Lakini hatukuwapa chakula wale ambao tayari wanapata support ya TASAF. Kwa hiyo wale ambao tunawahudumia kupitia TASAF hatukuwa consider katika mgao huu, na wao wanajua tumewaambia, kwa sababu wao tayari wanasaidiwa na kila wakati.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameishukuru serikali kwa kuwapatia misaada ya chakula.
Kwa kweli naishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kunisaidia. Nilikuwa nimeshahangaika sana na watoto nikitafuta chakula kwa siku mzima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naishukuru serikali, asante sana, na iendelee kutusaidia.
Nashukuru kupata msaada huu kunisaidia na uzee wangu wa miaka nayokuwa nayo 98. Nimepata mchele na sukari na majani.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyerwa mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.